Naitwa JJ Mwaka maarufu kama Dr. Mwaka. Ya, nachoweza kusema ni kwamba niwashukuru tu watu wa SIDO kwa kuandaa hafla hii, kwa sababu kumtambua mtu anayewekeza kwenye kiwanda ni jambo la kumtia moyo na kuwekeza katika vizazi ambavyo kesho vitakuwa ndo wamiliki wa viwanda vikubwa katika nchi yetu. Mimi kama mdau mmoja ambaye ninahusika na namiliki viwanda, ambaye ninazalisha bidhaa zinazotokana na chakula na lishe, yani food supplements, nimekuja hapa kwa ajili hiyo hiyo, lakini pia nachoweza kusema ni kwamba nawapongeza wote wanaotunukiwa vyeti siku ya leo, lakini pia nawapongeza wale wote ambao bado wako mtaani lakini wana mawazo na fikra za kuanzisha viwanda kwa ajili ya kuendeleza au kuzalisha bidhaa zinazotokana na malighafi za Kitanzania ili tuweze kumkomboa mkulima na mzalishaji wa mwanzo kabisa wa malighafi za Tanzania. Tuna bidhaa ambazo zipo katika makundi tofauti. Ziko maalum kwa ajili ya afya ya kina mama, namaanisha wanawake na mambo ya uzazi kwa ujumla. Zipo kwa ajili ya afya ya moyo na mishipa, yani cardiovascular system. Kwa hiyo wale watu ambao wana matatizo ya moyo, shinikizo la damu la kupanda la kushuka, ziko bidhaa maalum kwa ajili yao. Kuna wale ambao wanasumbuliwa na kisukari, yani diabetes 2 na diabetes 1, ziko bidhaa maalum kwa ajili ya kuimarisha afya ya kongosho ambayo inasaidia metabolism kuwa bora zaidi na mwisho wa siku kuondokana na adha hii ya kisukari. Lakini tunazo bidhaa zinazotokana na glucosamine maalum kwa ajili ya mifupa, viungo na changamoto zingine kama hizo za musculoskeletal system. Lakini ziko bidhaa maalum kwa ajili ya mfumo wa chakula, yani digestive system, ambazo zinasaidia kuweka afya ya mfumo wa chakula bora. Kwa hiyo kwa ajili ya watu ambao wana changamoto kama acid reflux, yani gesi, vidonda vya tumbo, constipation, yani ukosaji wa choo na matatizo yote ambayo yanahusu mfumo wa chakula. Kwa ufupi niseme bidhaa zetu zipo katika matabaka tofauti tofauti na zinagusa mifumo yote ya mwili wa mwanadamu. Umaarufu mkubwa nimeupata kwa kushughulika sana na matatizo yanayohusu mambo ya uzazi, japokuwa nahusika na matatizo mengine. Changamoto ya uzazi ni kubwa na ni pana sana, na bahati mbaya hapakuwahi kutokea mtu ambaye wengi wanamuona ni kimbilio. Wengi walipokuwa wakimbilia kwa Dr. Mwaka na hatimaye wakaweza kupata utatuzi, ndio maana nikapata umaarufu kwenye sekta hiyo, ingawa ninahusika na sekta zingine zote.